Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Mapinduzi kinashika dola kata ile ya Majohe. Ndugu makamu mwenyekiti, tunaendelea na mahusiano mazuri baina ya jumuiya na chama chetu cha Mapinduzi, baina ya jumuiya na jumuiya katika ngazi ya wilaya. Sisi tunashirikiana vizuri na wenzetu wa wazazi, lakini tunashirikiana vizuri na wenzetu wa UWT, lakini tunashirikiana vizuri na wenzetu na chama chetu cha Mapinduzi kama walezi wetu katika ngazi ya wilaya. Wanatulea vyema. Mafanikio ya jambo hili ni malezi mazuri ambayo tunayapata katika Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti wake Alhaji Said Sultan Sido. Ndugu makamu mwenyekiti, lakini pia tuna mashirikiano mazuri baina ya umoja wa vijana ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, na hivi ninavyozungumza kwa kuthibitishia, safu yetu ya viongozi wa mkoa wako wamekamilika. Hii ni mashirikiano baina yetu sisi na viongozi wenzetu hawa wa kimkoa, lakini tunaendelea kushirikiana baina ya wilaya na wilaya. Kwa kuthibitisha hilo, tunaye mwenyekiti wetu kutoka wilaya ya Kinondoni na katibu kutoka wilaya ya Temeke. Haya ni mahusiano mazuri na mashirikiano mazuri katika kukijenga chama chetu cha Mapinduzi. Katika upande wa serikali, tunaendelea kushirikiana vizuri na serikali yetu, wakiwemo viongozi wetu wa serikali za mitaa, madiwani wetu katika ngazi za kata. Na nikithibitisha hili, tumekuwa tukishirikiana katika ziara ambazo tulikuwa tukipita katika kata zote 36, tuliweza kushirikiana na madiwani wote wa viti maalum pamoja na madiwani wa kata. Haya ni mahusiano makubwa na mapenzi makubwa ya madiwani na jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Lakini tumeendelea kushirikiana vizuri na viongozi wetu wa majimbo, wabunge wetu wote wa majimbo matatu. Nikikuthibitishia hili, juzi tulikuwa Dodoma na wabaraza wenzangu kutokea jimbo la Ilala kwa mwaliko wa naibu spika. Yale ni mapenzi na mahusiano mazuri baina yetu sisi na mbunge wetu wa jimbo la Ilala ambaye ni naibu spika. Lakini pia tunaendelea kushirikiana vizuri na mbunge wetu wa jimbo la Segerea. Kwa kukuthibitishia hilo, tulimwalika mwenyekiti wetu wa vijana taifa kwa ajili ya matembezi na kutufungia bonanza ambalo liliandaliwa na mbunge wa jimbo la Segerea. Haya yote ni mahusiano baina yetu sisi jumuiya na viongozi wetu wa dola. Lakini leo unamwona katibu wa mbunge yuko hapa, anaonesha ushirikiano baina yetu sisi viongozi wa jimbo la Ukonga, ama baina yetu sisi umoja wa vijana na viongozi wetu wa serikali, hasa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga. Viongozi wetu wa serikali oye! Ndugu makamu, lakini pia tuna mahusiano mazuri na viongozi wetu wa halmashauri ya jiji wakiongozwa na mstahiki meya wetu, naibu meya pamoja na mkurugenzi. Kwa kukuthibitishia hilo, leo asubuhi tulikuwa na naibu meya katika ukumbi huu ambaye amepata udhuru wa kiserikali kutekeleza majukumu mengine ya kiserikali. Haya ni mahusiano makubwa baina ya chama, baina ya jumuiya, lakini ni malezi mazuri tunayoyapata katika chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, niendelee kukwambia wilaya yetu ni kubwa, changamoto haziwezi kukosekanika, lakini changamoto ambazo tunaweza tukazihimili, changamoto ambazo tunaweza tukazikabili hazijaweza kutushinda bado, lakini tuendelea kushirikiana. Ndugu mgeni rasmi, nikiendelea kumalizia sehemu ya hotuba yangu, tuna jeshi kubwa la vijana wetu wa hamasa pale, wanafanya kazi nzuri sana, wanaacha majukumu yao, tunaendelea kushirikiana. Lakini pia wako vijana wetu wa itifaki. Wakati tunaanza, tulianza na vijana wa itifaki 10, lakini hivi ninavyozungumza tuna itifaki 50 wako tayari. Na hivi nikikuthibitishia hilo ndugu makamu, tumeweza kuwatengenezea vijana 30 combat chini na juu kwa ishara na mapenzi makubwa ya wenzetu wa itifaki kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kwa picha ya kawaida ukiiona unaweza ukadhani kazi hazifanyiki, lakini majukumu tunayatekeleza ya kiutendaji, majukumu tunayatekeleza ya kwetu ya kisiasa na majukumu mengine. Lakini ndugu makamu, nisisahau kipengele hiki. Hawa viongozi wote wa matawi unaoona wako hapa, tumewaombea vitendea kazi kwa viongozi wao wa madiwani, na hivi ninavyozungumza wako madiwani wametekeleza.
Kuna makatibu wa matawi wana mihuri tayari, wana leja, wana mafaili, lakini tumewatafutia elimu kwa ajili ya ufanisi wa vikao katika ngazi za matawi. Hii ni kuleta tija na uhai wa umoja wa vijana katika ngazi ya matawi. Makofi mengi kwetu sisi umoja wa vijana. Ndugu mgeni rasmi, niingie upande wa serikali. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Wagawaji soda hapo kidogo. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mama Samia oye! Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana katika wilaya yetu ya Ilala. Kwa ridhaa yako leo naomba nizungumzie idara mbili. Nizungumze idara ya elimu sekondari, lakini ikikupendeza nizungumze na idara ya afya. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa katika idara yetu ya elimu sekondari. Kupitia fedha za Uviko awamu ya kwanza tuliweza kupata katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam fedha zile, madiwani wale mashahidi, yamejenga madarasa zaidi ya 200 katika wilaya yetu ya Ilala. Makofi mengi kwa Mama Samia. Lakini pia Mheshimiwa Rais hajatuacha, kupitia mradi wa pochi la mama ametuletea bilioni 6 ambazo zimejenga madarasa 306 katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Mama Samia oye! Unapomzungumza Daktari Samia Suluhu Hassan, halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam inakwenda kubadilika kwa muundombinu wa majengo ya ghorofa. Leo ndugu mgeni rasmi, pale tulipotoka katika kata ya Kipunguni hakuwahi kuwa na sekondari. Mheshimiwa Rais ameelekeza bilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya ghorofa kata ya Kipunguni pale. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sambamba na hilo, katika kata ya ukienda kata ya Bonyokwa, jimbo la Segerea, Mheshimiwa Rais ameelekeza bilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya ghorofa pale kata ya Bonyokwa. Sambamba na hilo, jimbo letu la Ukonga, kata inayobeba jimbo hili, kihistoria haikuwahi kuwa na sekondari. Kwa mara ya kwanza tangu nchi hii kuanzishwa, Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza bilioni 1.2 pale Ukonga kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya shule ya ghorofa pale Ukonga. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hivyo hivyo kata ya Kimanga pale uko ujenzi unaoendelea, ujenzi wa ghorofa bilioni 1.2, ujenzi wa sekondari ya ghorofa unaendelea. Nenda katika kata ya Liwiti pale, hapa ndugu makamu, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa zaidi. Katika idara ya elimu sekondari, kata ya Liwiti imepata jumla ya bilioni 3.8 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Liwiti ya ghorofa pale ambapo majengo mawili yanaendelea. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Hii ni idara ya sekondari, lakini hapa sijagusa katika jimbo la Ilala, kwenye kata ya Ilala pale kwenye shule ya sekondari ya Ilala Kasulu, sijagusa bado katika kata ya Gerezani, huko ujenzi wa jengo la ghorofa unaendelea. Haya yote ni matunda mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini katika idara ya afya, naomba nizungumze na hapa kidogo. Mheshimiwa Rais ameelekeza milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Kipunguni. Ndugu mgeni rasmi, ikumbuke kata ya Kipunguni haikuwahi kuwa na zahanati wala kituo cha afya, lakini Mheshimiwa Rais ameelekeza milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Kipunguni pale. Ndugu makamu mwenyekiti, ukienda kwa ndugu zangu Wazingiziwa, kwa kipindi kirefu walikuwa wakipata tabu, hawakuwahi kuwa na kituo cha afya. Mheshimiwa Rais amepandisha hadhi zahanati yetu ya Zingiziwa kuwa kituo cha afya, milioni 500 pale zimewekwa. Lakini Mheshimiwa Rais hajatuacha. Nenda katika jimbo la Segerea, kata ya Segerea, Mheshimiwa Rais anapandisha hadhi zahanati ya Segerea kuwa kituo cha afya, milioni 500 ameelekeza pale kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Segerea. Nenda katika kata ya Kinyerezi, Mheshimiwa Rais anaelekeza pale milioni 500 kwa ajili ya ujenzi na kuipandisha hadhi zahanati ya Kinyerezi kuwa kituo cha afya. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sahau katika kata ya Kiwalani. Lakini ndugu mgeni rasmi, makamu wetu mwenyekiti amefanya, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa katika jimbo la Ilala kata ya Mchikichini, bilioni 5 pale kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha ghorofa kata ya Mchikichini. Na hivi ninavyozungumza ujenzi unaendelea vizuri. Haya yote ni matunda mazuri na kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Ndugu mgeni rasmi, nikiendelea kumalizia katika sekta ya miundombinu, kwa mara ya kwanza tangu historia ya nchi yetu kuanzishwa, jimbo letu hili la Ukonga linaenda kupata barabara 6. Jimbo la Ukonga likuwahi kuwa na barabara 4 za lami, lakini leo kupitia mradi wa awamu ya 3 ya mwendokasi tunapata barabara 6 katika jimbo letu la Ukonga. Mama Samia oye! Ndugu mgeni rasmi, ukianzia kipande pale, tusikilizane, ukianzia kipande cha kutoka Mataya cha Ng'ombe kuja mpaka airport yetu, kutoka airport kuja mpaka Gongo la Mboto, utaanza kuona ujenzi wa barabara ya mwendokasi ukiendelea, na tayari baadhi ya maeneo ujenzi wa vituo unaendelea, lakini kumwaga zege katika barabara zile yanaenda vizuri, na kwa hakika hakuna foleni katika barabara yetu hii. Ujenzi unaendelea, lakini foleni hakuna. Haya yote ni mambo yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, nikiendelea sehemu ya hotuba yangu, mwezi juzi tumeshuhudia meya wetu wa jiji la Dar es Salaam na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi akiwepo pale akishuhudia utiaji saini wa mkataba kwa ajili ya barabara za lami na barabara ya kiwango cha zege katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Halmashauri ya jiji oye! Haya yote ni mambo makubwa na mambo mazuri yanayofanywa na serikali yetu. Haya yote ni mambo makubwa na mazuri yanayofanywa na serikali yetu, lakini kwa ushirikiano mzuri na usimamizi mzuri wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Niliona nikupe utangulizi wa hotuba juu ya mambo mazuri yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini nitambue ipo hoja inayoendelea la swala zima la bandari, na ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, wilaya ya Ilala ndio kwenye bandari. Kupitia chama chetu cha Mapinduzi, siku ya Ijumaa tutakuwa na mkutano wa hadhara katika kata ya Vingunguti, viwanja vya Msikate Tamaa. Tutakwenda kutoa elimu juu ya mkataba ule wa bandari, na hapa tumewaandaa wataalamu wetu akiwemo mbunge wetu wa jimbo hili la Ukonga, Mheshimiwa Jerry Silaa, kwa maana yeye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji, atakwenda kutoa elimu pale Vingunguti. Lakini pia yupo naibu spika, anafahamu sana masuala haya ya mkataba huu wa bandari, atakwenda kutoa elimu kwa wananchi katika kata ya Vingunguti. Haya ni mambo makubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kupitia hadhara hii, nitoe rai kwa vijana wenzangu kuhakikisha tunashiriki katika mkutano huu wa hadhara ambao umeandaliwa na chama chetu, lengo na madhumuni kuhakikisha tunakwenda kujibu hoja hii ya bandari. Mwisho kabisa, niwashukuru sana ndugu zangu kwa usikivu wenu na utulivu wenu. Mimi ni kijana mwenzenu, tuendelee kushirikiana.